Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tupate darasa la kivumbasi muinula mchenjema. Kama unavyoona hiki ni kivumbasi au muinula mchenjema. Kama unavyoona mmea huu na maajabu yake na faida zake tele kitiba. Faida namba moja, mmea huu ni mvuto wa mapenzi kwa wale ambao wanasumbuliwa na ishu za mapenzi. Basi utaandaa majani yake hayo yakauke, twanga, chunga. Unga wake utatumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani nina madhumuni yangu kutumia dawa hii. Wewe muinula, Mwenyezi Mungu akumpa mtio kwa lengo la shida zetu, kwa kutatua shida zetu kaza wa kaza, na mimi nakutumia leo kwa lengo la kumvuta au kumshawishi fulani bin fulani ashawishike, anipende, aniweze, wala asilo wala sinywa asifanye chochote, popote awe alipo, awe ananifikiria mimi, kwake niwe kama maji, kama hajaninywa basi atanioga, na kama hajanioga basi ataninawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo unanuiza na unachoma na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Fanya hivyo na mirejesho utaleta. Pia vile vile kwa issue wengine wanataka kumshika mpenzi ganjani, basi tumia hivyo hivyo kuchoma kwa manuizo husika. Kitu kikubwa manuizo ndio anakuwa anatofautiana. Basi tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Pia kwa mvuto wa biashara tumia vile vile kuchoma kwa manuizo husika na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa kuanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani na mazumuni yangu kutumia dawa hii kwa lengo la kaza wa kaza wa kaza. Upendo kazini tumia hivyo hivyo, manuizo ndo yatofautiana. Kuvuma, kukubalika, kupendwa, kuthaminiwa, kukiziwa haja, tumia. Ukiyapata majina tuna mambo yatakuwa mazuri. Masuala ya majini maaba, chimba mizizi yake, chemsha, kunywa na mambo kama hayo. Kuna kinga sijui za nyumba, basi do na mambo mengine mengi jamani. Naishia hapa, lakini kama mtalihitaji darasa hili nitulie, siku nitalileta kwa urefu zaidi. Asante.